Kwa sababu ya Apostle, ni siku nyingi hatujaonana naye tangu mkutano ile ya mwisho hapa. Let's celebrate Apostle in the name of Jesus. Amen. Amen. Umwema anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Yu mwema anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Yu mwema, yu mwema anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Umwema, umwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sema yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Mwinulie mikono, yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Siku zote yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sema yu mwema, yu mwema, oh, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Daima yu mwema, yu mwema, oh, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sema yu mwema, yu mwema, oh, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Daima yu mwema, yu mwema, oh, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sema yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sema tena yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sema yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Kwa mara ya mwisho, yu mwema, mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Inua mikono yako na sauti yako na umpe sifa. Mwambie anastahili alasiri ya leo, anastahili sifa, anastahili adama, anastahili kutukuzwa. Inua sauti yako kwa maneno yako mwenyewe, Stahili. He is worthy, worthy of praise, worthy to be glorified. Oh, mwema Bwana, you are so good to us. Wewe ni mwema maishani mwetu Bwana. Umbali huu ni wewe, imekugharimu wewe Bwana. Sifa zote tunakupa Bwana, adama zote tunakupa Bwana. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako, asante kwa uwezo wako Bwana. Tunasimama kama washuhuda ya kwamba Mfalme, umbali huu ni mkono wako, hatua tulizopiga ni mkono wako, kibali tuliyokuwa nayo ni mkono wako. Oh, mwema, umwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sema yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Oh, mwema, oh, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Nataka tu tuimbe maneno hayo wakati chombo kimenyamaza, keyboard ikiwa imenyamaza. I want you to declare those words ya kwamba umwema unastahili, in the name of Jesus. Nataka kwa maneno yako mwenyewe, umwema, mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Inua sauti yako, tangaza umwema, umwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Mara nyingine ukinua mikono, yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. For the last time as you declare, yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru alasiri ya leo. Tunatangaza ya kwamba wewe ni mwema hata wakati huu. Kwa majira na msimu uliotuleta, tunasema wewe ni Ebeneza, na tunakiri ya kwamba wewe u mwema. Uzima tulio nao, hatua tuliopiga, tunasema umetupendelea Bwana. Kwa fadhili zako na rehema zako, tunatambua ni upendo wako ambao umekuwa juu yetu Bwana. Ingelikuwa ni bidii, ingelikuwa ni ujuzi, ingekuwa ni maarifa yetu Bwana, ingekuwa tunachaguliwa kutokana na jamii zetu. Wengi wetu tungenena kama Gideoni ya kwamba tunatoka katika jamii ndogo zaidi, tunatoka katika kabila dogo zaidi. Lakini Bwana haukuangalia haya yote, ukapendelea maisha yetu, ukapendelea huduma zetu, ukapendelea kati ya jamii nzima, ukatuchagua kati ya wengi ambao tulizaliwa nao. Tunasema asante Bwana, asante, maana hakika kama si mkono wako, kama sio rehema zako, Hatua tulizopiga hatungepiga Bwana. Kwa hivyo pokea utukufu Mfalme, pokea heshima Adonai, pokea uweza na mamlaka, maana wewe unastahili peke yako. Uinuliwe na upewe sifa kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana tubariki. You can clap to the Lord as you sit down in the name of Jesus. Adonai Bwana wangu, na kuabudu kwa roho na kweli, na kuabudu uliye juu. Pokea utukufu wote na sifa. Adonai Bwana wangu, na kuabudu kwa roho na kweli, na kuabudu uliye juu. Pokea utukufu wote. Adonai, Adonai Bwana wangu, na kuabudu kwa roho na kweli, na kuabudu uliye juu. Pokea utukufu wote. Sema Adonai, Adonai Bwana wangu, na kuabudu kwa roho na kweli, pokea sifa uliye juu. Pokea utukufu wote. Adonai, Adonai Bwana wangu, na kuabudu,
na kuabudu kwa roho na kweli,
na kusujudu uliye juu.
Pokea utukufu wote na
Adonai, Adonai Bwana wangu, sema
na kuabudu kwa roho na
na kusujudu,
na kusujudu uliye juu.
Pokea,
Pokea utukufu wote na
Adonai,
Adonai Bwana wangu, kuabudu kwa roho na kweli, na kusujudu uliye juu.
oh, na kusujudu Pokea,
Pokea utukufu wote.
Adonai,
Adonai Bwana wangu, na kuabudu kwa roho na
na kusujudu wewe,
kusujudu uliye juu.
Pokea,
Pokea utukufu
mwinulie mikono Adonai,
Adonai Bwana wangu, kuabudu kwa roho na kweli,
na kuabudu na kusujudu
uliye juu. Pokea utukufu wote na
Adonai,
Adonai Bwana wangu, kuabudu kwa roho na kweli, na kusujudu uliye juu.
Bwana,
Pokea utukufu
Kwa mara nyingine Adonai,
Adonai Bwana wangu, na kuabudu kwa roho na kweli, na kusujudu uliye juu.
oh, Pokea,
Pokea utukufu
Adonai,
Adonai Bwana wangu, na kuabudu kwa roho na kweli, na kusujudu uliye juu.
oh,
Pokea utukufu wote
wote na sifa. Shangilia Bwana kwa kishindo kikubwa. Haleluya! Nasikia tushangilie. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
I want you to rise on your feet and celebrate him.
Hallelujah.
Celebrate him with a shout. Oh, hallelujah.
Glory.
Yeah!
We thank you, Lord.
Adonai, pokea sifa.
We thank
Yes, Lord.
We thank
Oh my God, my God, my God.
We thank you, Lord.
Nataka uinue sauti yako ushangilie. There is something I feel in the atmosphere that is only demanding a shout. Nasikia kitu kwa anga, kile ambacho inadai ni kelele. Bwana asifiwe sana. I want you to raise your voice, shout with a voice of triumph. I don't know, Na najua Mungu kuna kitu anao kwa store, but he wants you to express it.
Yes, Lord.
Amen. He wants you to express your joy. Unajua hii ni msimu yetu ya Ebenezer. Na kuna vitu tutakuwa tunaongelea, you'll discover Ebenezer is about celebrating the doings of the Lord.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. So I want you to raise your voice and celebrate him with a shout of praise. Give him glory. Yeah! Hallelujah. Ebenezer, we give you praise. Ebenezer, we give you glory. Ebenezer, we lift your name. Ebenezer, we magnify you. Yeah! Receive the praise. Receive the glory. Receive the honor. Receive the glory in the name of Jesus.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Oh, we celebrate you. We celebrate you, our Ebenezer.
Glory to you, Jesus. Thank you, Jesus.
We celebrate you, our Ebenezer.
Yes, Lord.
We celebrate you, our Ebenezer.
Thank you, Jesus.
We celebrate you, our Ebenezer. Be thou glorified in the name of Jesus.
Yes, Lord.
Thank you, our God.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Oh,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ebenezer, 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 what a wonder you are.
Yeah.
I love you so, so much, Ebenezer.
Oh,
Ebenezer, what a wonder you. Ebenezer, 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 what a wonder you are.
Ebenezer,
I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder.
you
Oh, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you I love you so, so much.
you are.
Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you are. Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, what I wonder you are.
I
You are worthy, Jesus.
Celebrate Ebenezer. You know, one of the things I'm going to talk about is that Ebenezer is a season of showing forth his praises.
Hallelujah. Hallelujah.
Ebenezer ni msimu wa kudhihirisha sifa zake.
Yes.
So there is high possibility tunaenda tu kudhihirisha sifa.
Hallelujah.
Sasa chunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano tutaimba tu. Najaribu kusikia anga. Vile anga inaongea because I love to speak the heart of God.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kunena moyo wa Mungu.
Amen.
And I feel like mbona anga inataka mtu wa kushangilia? Mbona anga inataka mtu wa kumfurahia Mungu? Hiyo ndo maswali najiuliza. Kwa nini nasikia atmosphere inataka mtu aliyejawa na shukrani na kutambua umbali ambao Mungu amemleta? That is what I'm feeling in the spirit.
Hallelujah.
Hallelujah. Hiyo ndo nasikia kwa anga. Mungu ana demand, kuna mtu hapa nimempeleka umbali fulani, nataka anisherekee. Kuna mtu mahali hapa nimemuinua kiwango fulani, nataka anifurahie. Hallelujah! Yeah! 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 Glory! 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 Yeah! Hallelujah!
Hallelujah.
Tumesaidiwa. Hey!
Glory to Jesus.
Kuna mtu mahali hapa Mungu amekusaidia. You cannot be silent.
Hallelujah.
Hawezi kuafford kukaa kimya. Hey!
Hey.
Maandiko inasema wakati mmoja mtumishi wa Bwana akasema, siwezi nikanyamaza, nikakaa kimya, nikakosa kutangaza matendo ya Bwana.
Aha.
I cannot be silent. Zaburi 124, maandiko inauliza, kama si Bwana Israeli na aseme sasa.
Aliye.
Kama sio Bwana aliyemleta umbali huu, kama sio Bwana aliyemshindia vita, kama sio Bwana aliyemponya, kama sio Bwana aliyemuinua, kama sio Bwana aliyemsomesha, who else other than the Lord Almighty? I want you to shout and celebrate him. Hallelujah! Hallelujah! Yeah! Yeah! Oh! Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme, ni wewe Jehova. Hey! Ni mkono wako, ni mkono wako. Oh my God. Ni Mungu ametuleta umbali huu. Hey! Yani kuna wengine tumeponyoka mauti kwa njia yenye hatuwezi elezea. Kuna vitu Mungu ametufanyia ukiangalia. Unajua mimi nafurahia hizi Ebeneza. Hakuna wakati tumekuja Ebeneza meeting tukiwa vile tulikuwa kwa ile Ebeneza ingine. Every time we come for Ebenezer, we can testify that the Lord has brought us to somewhere.
We have of what the Lord. Wow.
Tunaweza simama na tuseme tumetoka hapa na tuko hapa, tumetoka pale na tumeenda pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hapa watu pastor, tukiwa Ebeneza walikuwa hawajajenga, saizi wamejenga.
Yes.
Kuna watu hapa tukiwa Ebeneza mishahara yao ilikuwa haijaongezwa, sasa imeongezwa. Kuna watu hapa walikuwa na magonjwa Ebeneza iliyopita, saa hizi tu watu ambao wako na afya vizuri.
Ni wazima.
What else can we offer other than a shout of celebration? Exalt him, hallelujah. Yeah! Yeah! Oh! Yeah, yeah. It is the Lord. Ni yeye ametusaidia, ni yeye ametukomboa, ni yeye ametupigania, ni yeye ametuinulia viwango, ni yeye ameponya magonjwa. Oh!
Hiyo Zaburi ya 124. Hai, niko na ujumbe hapa, lakini naona Mungu anasisitizia hapa kwa shukrani. Hasa sitaki niende mbali na chenye Mungu anasema. Ati kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Kama sio Bwana aliyekuwa upande wake. Let Israel say now. Wengine wetu hapa hatukuwa na makazi. Mungu ametubariki tuna kazi. Wengine wetu hapa tulikuwa tumedharauliwa. Ghafla bin vu Mungu ametuheshimisha pasipo sisi kutarajia. Hallelujah.
Amen.
Pastor, tusome mahali pale.
Psalms 124.
Aha.
If it had not been the Lord who was on our side,
If it had not been the Lord who was on our side, let Israel say so.
now may Israel say, If it had not been the Lord who was on our side, when men rose up against us, then they had swallowed us up quick when their wrath was kindled against us.
Aha. When men rose up against us, they would have swallowed us quick when their wrath had been kindled against us.
Wow.
Yani hawangechelewa, wangepata fursa wangekumeza mara moja. Lakini Biblia inasema kama si Bwana. Alo, kumaanisha yes, you are seeing yourself to be okay. Unajiona uko sawa, unaona umepiga hatua, but you don't know the secret. It was the Lord behind the scene. Ni Bwana alikuwa amejificha nyuma, akikutetea, akiingilia kati.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Wewe unaweza ona ni kawaida, lakini Mungu anasema Israeli waseme sasa, kama sio Bwana aliyekuwa upande wao, Israeli na waseme sasa.
Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu.
Kwa nini?
Hallelujah.
Adui angeliwamaliza kwa haraka.
Wow.
Halo, kuna wengine hapa tumeponyoka maajali. Kama mimi mwaka nimekuwa maajali mingi mingi, lakini kila moja natoka tu nikuona afya yangu, hata siendiko hospitali ati hapa.
Bwana ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Nitakaaje nikae niangalie na nisione kama ni Mungu amenisaidia?
Hai. Hai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Utakaaje Christian na usione ni Mungu amekusaidia?
Mm.
Haleluya. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii, namna hii, sijaona namna hii.
Nyamaza.
Nawezaje kunyamaza? Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii, sijaona namna hii. Nawezaje kutulia? Nawezaje kutulia wakati umefanya? Hiyo sio 7. Namna hii sijaona namna hii. Nawezaje kutulia? Nawezaje kutulia wakati umefanya namna hii, sijaona namna hii. Nawezaje kunyamaza? Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii, sijaona namna hii. Nawezaje kutulia? Nawezaje kutulia wakati umefanya namna hii, Ati ninawezaje kunyamaza? Uliza jirani, unawezaje kunyamaza?
Utawezaje kunyamaza?
Unawezaje kutulia?
Can you be quiet?
Utawezaje kutulia?
Amen.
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 Wakati Bwana amefanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati Bwana.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuingie kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nimesikia Mungu akinihudumia. Anakuita kwa mpeo ya juu zaidi. Amen.
Hallelujah.
He is summoning you to heights.
Amen.
Sawa? But you must be ready.
Amen.
Amen. That's what I've heard. Anakuita kwa peo nyingine, lakini lazima ujitume hapo. And it will take you to fast.
Amen.
So sawa?
Amen.
Lazima uache ugali. Kuna mahali Mungu anataka akuweke, lakini ugali lazima ikae kando. Unasikia Grisham?
Amen. That is a confirmation.
That is what I've heard.
Amen.
Very, very clear.
It's a confirmation.
Oh, tayari unabii ilikuwa imetangulia.
Nimemwambia mara mingi.
Aha. Sasa kama hukusikia ya pastor, sikia yangu. Sasa sawa, you are being called to a higher height, but it will take you sacrificing. Come to the place of prayer. Kuja mahali pa kufunga. Jiite kwa mkutano, ujipeleke mahali hujawahi enda katika maombi.
Hallelujah. Extra level.
Unanisikia? Extra mile. Kama ulikuwa umeenda hatua tatu, enda zaidi. Unanisikia? Kama ni 7, enda zaidi. Na utashangaa hizi vitu za roho zinakuanga rahisi hivi. Vile pastor alikuambia ukaona ni sio serious sana. You can still take it. Kwa hii majira, and I tell you, I wish you knew. Ungejua kule Mungu anataka akuweke. Ningekuwa wewe ningemaliza tu Ebeneza kama nimenyamazia juu ya mlima. Yaani Ebeneza inaisha tu Sunday pap, na mimi Monday niko Prayer Mountain. Le kupre ile peria. Sheleprana zekibaradash. Oh my God, another measure. Another measure. Another measure. Ukishuka kwa hiyo mlima hapa kuna vitu itafanyika, watu watashangaa. Umenisikia Grisham?
Hallelujah. Amen.
Go there. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri kuachilia neno la Bwana. Let's celebrate the Lord for the worshipers.
Hallelujah.
Amen. Nitanena kwa ufupi sana. Nyinyi watu, hii Ebeneza itawachanganya. Unajua mimi nimekuwa napima. Hii Ebeneza mtaimba. Unajua mimi nikisikia wave ya Mungu vile inakuja, najuanga vile Mungu anataka. Sasa kama kuna Ebeneza yenye usikose kuvaa viatu ya kudance ni hii. Wale wa kuvaa stiletto hivi, poleni sana. Akisha hii Ebeneza ukikuja viatu zote ziko flat. Sawa? Kwa sababu anga ina demand sifa. Unanisikia mtu wa Mungu? The heavens are demanding praise. Zina demand kuona watu waliofurahia kwa kile ambacho Bwana amewatendea. Our next phase, pastor, will be determined with the amount of praise enye tunaenda kuinua mahali hapa. Mnanisikia watu wa Mungu? Msimu huu sijui tutafanyaje pastor. Naomba before Sunday tukue hapa na bidhaa zote, ala zote za muziki. Unanisikia mtumishi? Sijui tutatumia formula gani, lakini naomba Mungu before tufike Sunday tukue tumeweka hapa ala zote za muziki, magitaa yote ikue hapa, drum ikue hapa, kwa sababu we want to raise praises. I wish usikie chenye nasema. In this our Ebenezer, God is demanding praise. We are going to raise our praises higher. Kiwango ambayo anga itatambua kuna watu wenye moyo wa shukrani mahali hapa. Amen. Anga itatambua there are people who are grateful wherever the Lord takes them to another step. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to speak about Ebenezer because that is our theme word. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebenezer, we say the other time ya kwamba Ebenezer ni kutambua umbali Mungu aliyokuleta. Bwana Yesu asifiwe sana. That is to mean you are somewhere and right now you are in a different place. Amen. So kitu cha kwanza ambacho nimeandika hapa, Ebenezer is the season between your Alpha and your Omega. Amen.
Ebeneza ni ile majira iko katikati ya mwanzo wako na mwisho wako. That period, those things which the Lord has done for you in between that period is a season that we call Ebenezer. Amen. Kwa nini? It is a season that you acknowledge every single step that the Lord has taken with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha kila hatua uliochukua umekuwa unaona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a lie. Utakuwa unajidanganya ukisema ya kwamba there is nothing the Lord has done for you. I want to stand here as a witness ya kwamba Mungu amesaidia haya madhabahu. Amen. I stand as a witness ya kwamba Mungu amesaidia mtumishi wake. I stand as a witness ya kwamba wale tulionana nao mwaka jana are not the same same people that I have met this year. Amen. Kuna mahali Mungu amesongesha mtu. So your Ebenezer is the season between where you began from to where you are now. God has walked with you in every single step. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why when you read the book of 1 Samuel chapter 7, Biblia inasema ya kwamba Samueli alipoona umbali Bwana aliyowaleta, akawaambia Waisraeli, tumwinulie hapa Bwana madhabahu na tusadiki ya kwamba kwa hakika umbali huu ni Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebenezer is a season of acknowledging the help of God in your life. In your Ebenezer season, it is a season that you are expected to count your blessings and to name them one by one. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a season to acknowledge ya kwamba uhai huu, afya hii, chakula ni hiki ama ni aje? Chakula hichi, hiki, chakula hiki, mavazi haya, viatu hivi, you can count them and say for sure God has been my help. Bwana Yesu asifiwe sana. So Ebenezer is a season of counting what the Lord has been doing to you. Wacha nikwambie, you must be able to account for every simple miracle that the Lord did to you. Hello? Kwa msimu wako wa Ebenezer, the Lord demands from you to be able to count and number every single blessing that he has given to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninapenda ule jamaa mwenye aliimba umenipendelea. Anasema uhai huu, afya hii, umenipendelea. In short, what he means is that whatever he is having by that time, it never took his strength. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebenezer is to acknowledge that you are so weak that you have always been depending on God. Ebenezer ni kutambua ya kwamba wewe ni mnyonge na yule ambaye umekuwa ukimtegemea pekee ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Ebenezer is about a season in our life that is between where we were before and where we are now. Ebenezer is also about showing gratitude and acknowledging God for being with you. Ebenezer is about showing gratitude. Hapo inakuja kwa mambo ya shukrani, kuonesha kushukuru, kutambua kwako yale aliyokufanyia na kumshukuru. That is what we call Ebenezer. And that's why when you look at Psalms 116, the servant of God is trying to show us how we are supposed to walk in our season of Ebenezer. Psalms 116 verses 17. This is what the Bible says in the name of Jesus. Are you there? Umefika pale mtu wa Mungu. Psalms 116. Psalms 116 from verses 1. Psalms 116 from verses 1. Are you there? 1 to 9. This is what the Bible says. I love the Lord. Why? Because he has heard my voice and my supplication. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebenezer is a season of acknowledging your answered prayers.
Ni majira ya kutambua majibu ya maombi uliyoomba. Kuna watu tulikuwa tunaomba mwaka jana, Bwana nipe kazi. Saa hizi una kazi. You can stand and declare, indeed my prayer was answered. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwambie Mungu asante kwa kujibu maombi. Na ikiwezekana uimbe kama ule mwimbaji, amejibu maombi na amejibu kwa wakati, Bwana amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. You must be in a place that you can acknowledge that the Lord has answered your prayers. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutambua hata maombi ile ndogo ya mwisho uliyomwamini ndani. Maybe ulikuwa na kaheadache tu na ukamwambia Bwana, hii headache inanisumbua, ninaomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. And in due time he healed that headache. Can you account for that in this Ebenezer season? Je, unaweza kusimama na useme kwa hii msimu wangu wa Ebenezer, Bwana alijibu maombi yangu. So he says, I love the Lord. Why? He has heard my voice. Bwana asifiwe sana. Ni jambo moja kumuita mtu na ni jambo lingine yeye kusikia na kukuitikia. Wengi wetu we take it for granted. Nataka nikupe mfano rahisi. Have you ever been in a state that you want to talk to someone na unamuita na anapuuza sauti yako? That feeling that unakuwa nao kwa moyo. Have you ever been there? Sijui, maybe ni mimi nimewahi kuwa hapo peke yake. I don't know kama apostle umekuwa pale. Uko na matarajio ya kuzungumza na mtu fulani and then you are trying your best mpaka unapaza sauti, hey, fulani nataka kuongea na wewe, but anahepa na anaenda. The Bible says that Mzaburi anaandika na anasema, I love the Lord. Why? I never just raised my voice. I raised my voice and what he did, he heard my voice. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu ya maombi yako yametosha we kumuita Ebeneza. Your answered prayers are enough for you to stand here and glorify him and give him praise by reason of him listening to your voice and responding to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaichukulia rahisi wakati unapozungumza na Mungu na anaitikia sauti yako, we unaona ni kawaida. In fact, wengine tumefika tunaona ni haki yetu. Hata ingewezekana tunaweza enda maandamano, apostle, na tuseme haki yetu, haki yetu, tukimuita na akatae kuitikia. But do you know Biblia inasema ya kwamba kuna wakati Israeli walimuitikia na walimuita na hakuwaitikia. Have you ever read there? Hello, umewahi soma pale? Kuna wakati msimu ambao wana wa Israeli walimuita Mungu na akafunga masikio yake. Hey, mpaka wakati mmoja Daudi akalia akamwambia Bwana, cast me not away from your presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit. Kwa nini? Mungu anaweza kataa kukusikia. Geukia mwenzako mwambie, God can refuse to listen to your prayer. Unanisikia Grisho? He can refuse. Na hakuna kule utampeleka, kwa maana yeye ni Mungu. You must be grateful by reason that you called him and he answered. You must be grateful that by reason you called him and he heard your prayers. Uliinua sauti usiku wa manane, hakuna mtu wa kukutetea, na ukamwambia Bwana, niangalie mimi mtumishi wako, nimebaki peke yangu. Hata ikiwezekana ukaimba, ni wewe Yesu, nimebaki nawe. And then suddenly, ukiwa hauna mtetezi, Kristo akakuja upande wako. Child of God, you have a reason to call him Ebenezer. If you have any answered prayer, you can stand up and call him Ebenezer. You can raise your voice in this season and acknowledge him for answering your prayers. Mzaburi anasema nampenda Bwana maana nilimuita na akanisikia na akaniitikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. And anasema my voice, he heard my voice and my supplication. So he not only heard that voice, but also those things that you laid as a prayer item before him, he responded to them. Hello? Unajua pia hiyo incident ya kuita mtu, unaweza muita na umwelezee masaibu yako na asikutende. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ita mtu na umwambie sina pesa, tafadhali nisaidie 500, na kweli aliitikia ukimuita halo kuja, lakini hapo kwa kusaidia hakufanya. Lakini Biblia inasema Mungu alisikia, na kando na kusikia akajibu yale mapendekezo yako. Umemiss mahali pa kusema amina. Hakukusikia tu, aliangalia mapendekezo yako, akaangalia maombi yako, akaona wacha nimjibu, maana nimempendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili anasema because he has inclined his ear to me, therefore I will call upon him as long as I live. Kwa sababu amesikia sauti yangu. Geukia mwenzako mwambie kwa sababu amesikia sauti yako. Geukia mwingine mwambie kwa sababu amesikia sauti yako. Anasema mzaburi, kwa sababu amesikia sauti yangu nitamuitia siku zangu zote. Hello? By reason he has heard your prayer, you have a duty to pledge allegiance to him. Una majukumu ya kujipeana kwake. Mzaburi anasema kwa kusudi hilo nitamuitia siku zangu zote. You have a reason to glorify him. Una sababu ya kumuitia siku zote. Una sababu ya kumuhusisha siku zote kwa mambo yako, kwa sababu you have called him and he has answered. When you do that, you are acknowledging him as Ebenezer. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotambua vile, unamtambua kama Ebenezer. Maandiko yanaendelea pale, inasema ya kwamba the pains of death surrounded me and the pangs of Sheol laid hold on me. I found trouble and sorrow. Then I called upon the name of the Lord. Oh Lord, I implore you, deliver my soul. Verses 5 inasema, gracious is the Lord and righteous. Yes, our God is merciful. Verses 6 anasema, the Lord preserves the simple. I was brought low and he saved me. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mzaburi hapa ya kwamba hata katika machungu yake, when he was in pain. Kuna wengine hapa tulipokuwa kwa Ebeneza mwaka jana, tulikuwa katika machungu ya magonjwa, wengine katika machungu ya mateso ya shetani. Maybe you are not finding rest in the night. You are not finding peace in your things. Maybe there were struggles that were causing you pain. But tumekuja kwa msimu wa Ebeneza, kama vile vitu Mungu amevishughulikia, kama ni changamoto amevizima. Mzaburi anasema kwa hakika Mungu amempendelea. Amen. Na anasema the Lord preserves the simple and he has saved me. Bwana asifiwe sana. Ebeneza ni majira ya ushuhuda, andika hiyo. Ebeneza is a season of testimony. It is a season of testifying of the doings of the Lord. Geukia mwenzako muulize, Bwana amekutendea nini? Ongea na mtu, mgeukie mwambie Bwana amekutendea nini? Grishon, Bwana amekutendea nini? Na unyamaze hapo mpaka akuelezee chenye Bwana amemtendea. Bwana amekutendea nini, Grishon? Amekupatia wazazi wazuri na amewatunza wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jirani amekuambia Bwana amemtendea nini? Ebeneza is a season of testimony. Geukia mwenzako mwambie Ebeneza is a season of testimony. It is a season of proclaiming the doings of the Lord. Ni majira ya kutangaza matendo makubwa ya Mungu. Halo, Ebeneza ni wakati wa kutambua the things that he has done. Ndio unaona napenda vile Chibalonza aliimba akasema, Inanibidi niimbe yako Bwana, inanibidi nitangaze wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Amina. Inanibidi niimbe,
Matendo yako Bwana,
inanibidi nitangaze wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
matendo yako Bwana,
Amina. You must come to a place of proclaiming his doings. Unanisikia mtu wa Mungu? Lazima ukuje mahali pa kutangaza matendo yake. Hey, unajua kuna kawimbo Mungu alinipatia pasta, ni vile tu sijakaeka kwa rekodi. Kanasema matendo yako Bwana yanashangaza dunia. Ye matendo yako Bwana yanashangaza dunia. Hapo inasema nikiangalia jua na mwezi ni kazi yako, unashangaza dunia. Nikiangalia bahari na samaki majini, unashangaza dunia. Alafu kuna mahali nasema na nikaambia samaki kaa majini, unashangaza dunia. Na nani akaambia jua utawale mchana, unashangaza dunia. Na nani kaambia mwezi utawale usiku, unashangaza dunia. There are things the Lord does, you must be ready to proclaim them. Kuna vitu Bwana anafanya lazima uvitangaze. There are people who are awaiting for your testimony for their lives to encounter a turnaround. Kwa hii msimu ninatangaza kwa jina la Yesu, hautanyamazia ushuhuda wako. You are going to testify. You are going to talk of the goodness of the Lord. Unaenda kudhihirisha matendo yake na kuyatangaza. Amen. Hello, niko na mtu hapa. How many are ready to testify in this season? We are in a season of testimony. We are in a season of standing. Kuna tasa mahali anaongojea umwambie, mimi Bwana alifungua tumbo yangu. Kuna mahali mtu ambaye amelemewa na school fees anaongojea wewe umwambie, Bwana alinifungulia mlango. There is someone that is awaiting for your testimony. Kwa hii majira ya Ebeneza, kuna mtu anaongojea ushuhuda wako na maisha yake ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. There is what we call the power of testimony. Ambia mwenzako, the power of testimony. Do you know there is one thing about testimony? Ya kwamba kuna watu wakisikia tu ushuhuda, their problems are solved, pastor. Kwa kusikia tu. Apostle akikuja tu hapa na apatie mtu ushuhuda kule Mungu amemtoa mpaka kule amefika, huyo mtu anasema shida zangu zimeisha. Na anaenda anasema mimi hii yangu ni kidogo, kama hii yangu ya apostle Mungu alishughulikia, hii yangu ni nini? And true to that testimony, huyo mtu akikuja mara nyingine Mungu amemtendea. I want us to testify in this season. Pastor, kama tutapata time ya watu kutoa ushuhuda, let people come and thank God for what he has done. Watu wakuje na washuhudie. Kama ulikuwa mwaka jana hapa mapepo yanakugandamiza, siku hizi unalala kama mtoto, come and testify. Umemiss mahali pa kusema amina. Unajua kuna wengine mwaka jana tulikuwa tuna afford hata chakula. Saa hizi una afford. Unajua shida yetu wanadamu, we are good pretenders. Mambo iendi sawa, lakini ukiona hata nguo unapasa, ukikuja usana unajua huyu na shida ni majirani wengine wanakaa mbalimbali. But in real sense kuna vitu humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakungojea. Unajua sikio ulituenjoy na nguo hatukujua unapitia. Now we are waiting for you. Now that the Lord has done, we want to hear what he has done.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka ukuje ushuhudie mwingine naye asaidike. Mwenye alikuwa amelemewa na magonjwa asikie vile Mungu aliingilia kati kwa hali yako. You know, on Sunday we were having a certain grandma. Alikuja kanisani mwetu. Alikuwa amepelekwa, alikuwa na tatizo ya cancer. I forgot alisema ni cancer ya damu ama alisema ni gani. I forgot. And she came, I tell you, ukimwangalia huwezi amini ni mtu ameugua cancer. What the Lord has done for her. Amerudi mdogo mpaka walikuwa wanasema hivi na msichana wake, naona karibu anakuwa marika na si ati ni msichana mdogo. Huyo mwenye naita msichana ni ukimwona yeye ni shoshoti yani. Lakini wamesimama na mama yake hivi, unaona ni kama wanafanana. Kwa sababu ya kile maombi inaweza kufanya kupitia nguvu za Mungu. She came to testify. And I believe after that testimony kuna watu wengi wenye maisha yao haikubaki sawa. In this season we are going to testify. Ebenezer is a season of testimony.
Amen.
We must ashame the devil. I was talking about the power of testimony. When you testify, you help others.
Aha.
Ukitestify, it becomes a solution to another person. Maandiko inasema pia vile vile walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda. There are victories in your life that don't need your prayer. They need your testimony. Umemiss pa kusema amina? Kuna changamoto za maisha yako hazitaki maombezi. Biblia inasema walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa jina.
Zinahitaji kushuhudia kwa shuhuda.
Amen. By the word of the testimony and by the blood of the Lamb. So there are places that your testimony guarantees you victory. So testimony is so powerful that there are battles that you fight with testimony as a weapon. Hello? Unajua wakati mwingine mimi nishajipata kwa hizo situation, mtumishi apostle. Uko kwa situation ya wakati huu ni ndogo, lakini shetani ameimagnify mpaka unasahau ile kubwa yenye Mungu alikufanyia. Sijui kama ushawahi kuwa hapo apostle. The present situation maybe ni ka school fees. Na ni school fees sio mingi sana, maybe ni school fees 20,000. Lakini umesahau nyuma hapo kidogo ulikuwa na mahitaji ya nusu milioni na akakujibu kwa haraka. So kwa sababu umekaa ukasahau, hii 20,000 imekuja imekuwa magnified mpaka unasahau kuna nusu milioni alishughulikia. The secret of testimony ni ya kwamba huwa unamkumbusha shetani ushindi uliopata na unamkonfirmia hata kwa hii majira bado nitakushinda. Hello? Hiyo ndio kitu na wakati una testify, it is just a simple language, shetani anaelewa. Ukisema shetani hata ukae namna gani kwa hii season, nakumbuka Mungu alinifanyia hivi. Akikumbuka chenye Mungu alikufanyia, umemnyang'anya haki ya kudhania kwa hii msimu Mungu hatakufanyia. It registers in him ya kwamba this person has a God in him. Ana Mungu mwenye umsaidia kwa kila majira na msimu. So it is not about the challenge, it is about the help of God. Ya kwamba changamoto inaweza kuwa, oh my God, I wish you knew how big your God is. Napenda mtu mmoja aliimba, pastor, sijui kama pia wewe uliimba kwa hiyo enzi yetu, bigger than all my problems, bigger than everything, God is bigger than every mountain, I cannot tell of it that I see and that I cannot see. Hey. Hapo kizungu inakula mdomo kidogo. That I see and I cannot see. Where he is able to work on every kind of mountain. He is bigger than any challenge that you can see na ukate tamaa. That same God, when you testify, he takes over the present situation. That is the secret of testimony. Testimony is so powerful that it is a weapon to challenge the present while you are talking about the past. Nataka usikie hiyo kitu vizuri. You are talking of the past, but it is giving you victory in the present. That is how powerful testimony is. Unasema Bwana alivyo, and that's what I love about David, my apostle.
David anakuja mbele ya Goliathi. Hana shughuli ya masijui mangao, mamikuki ni mrefu, sijui manini. Yeye anakuja anamwambia, Goliathi, ninakukujia kwa jina la Bwana Mungu wangu, ule ule mwenye alinikomboa kutoka kwa mikono ya simba na dubu na hao wanyama wengine. So it is not about how big you are, Goliath. It is about what the Lord did for me. Narudia, sio kuhusu changamoto vile ilivyo kubwa saa hii. Ni issue ni Mungu alikutendea. Kama alikutendea, anaweza kutenda tena. Kama ikanikumbusha, ametenda makuu, makuu, tenda makuu, makuu, ametenda tenda, tenda tena, akatenda tena, makuu, anatenda tenda, tenda tenda tena, anatenda tenda, makuu, anatenda tenda, tenda tena, anatenda tenda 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 tenda, makuu, Bwana wa mabwana, wa majeshi, wa milele, makuu, anatenda tenda, Bwana Yesu anatenda tena, makuu, tenda tena, anatenda tena, tenda tena, makuu. He will do it again and again and again and again.
Amen.
That is what I'm proud about my God. You know, Mungu anawachanga kwanza shetani ajigambe. Unajua Goliathi alijigamba mpaka akaambia Daudi, yaani mimi ni umbwa umenikujia na kijiti na mawe. Mimi. That is how situations sometimes speak. But I wish you knew the secret of testimony. Vile unaweza kukuja na uconfront adui na ushuhuda. Unajua Daudi akiambia Goliathi simba, si ati simba ilikuwa kubwa sana kushinda Goliathi. Lakini alikuwa tu anakumbusha Goliathi, Mungu alinikomboa. That is the big deal. So testify. Geukia mwenzako mwambie toa ushuhuda. Ongea na mtu mwambie toa ushuhuda. Haujui Mungu atakushindania kwa vita gani. Hallelujah. You just testify. Ndio ni vizuri hata saa zingine ukutana na mtu asubuhi, wewe mwambie tu chenye Bwana amesema. Ametenda, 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 ametenda. Kama si Bwana kusimama, basi semeni amete. Ujasiri, ujasiri wangu kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ametenda, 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 ame. Wake up and testify. Wewe amka na ushuhudie. Ametenda, ametenda nini? Si, kama si Bwana singekuwa na breakfast. Ametenda, kama si Bwana mavazi ningetoa. Ametenda, kama si Bwana watoto ningetoa wapi? Ndio unaona aka kawimbo akaishangi ladha pasa. Kama sio wewe ningekuwa wa. One of the old songs zenye haishi ladha. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa, umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Oh, kama sio wewe, Kama sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio wewe, kama sio wewe
Ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na
Rehema
na neema, umejawa Bwana
tele, umejawa na rehema
na neema Kama sio wewe
tele. Kama sio wewe,
ningekuwa wapi Kama sio wewe, sio wewe,
mimi? Kama sio ningekuwa wapi mimi?
Umejawa Bwana,
Umejawa na rehema
na neema, umejawa na rehema
tele, umejawa na rehema
na neema, umejawa na rehema
tele, umejawa na rehema neema tele.
na Uinuliwe,
Uinuliwe ewe Bwana, uinuliwe, uinuliwe ewe Bwana, uinuliwe,
uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe,
uinuliwe ewe Bwana, uinuliwe,
uinuliwe, uabudiwe,
uabudiwe ewe Bwana, uinuliwe,
uinuliwe, uabudiwe,
uabudiwe ewe Bwana,
kama sio wewe,
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
oh, Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
oh Yesu wangu, Umejawa na rehema,
Umejawa na rehema na neema tele,
umejawa na rehema,
umejawa na rehema na neema tele.
Hivyo uabudiwe, uinuliwe, uabudiwe,
Uabudiwe ewe Bwana, uinuliwe,
uinuliwe, uabudiwe,
uabudiwe ewe Bwana, uinuliwe, uabudiwe ewe Bwana, uinuliwe,
uinuliwe, uinuliwe, uabudiwe,
uabudiwe ewe Bwana, uinuliwe,
Yesu uinuliwe, uabudiwe,
uabudiwe ewe Bwana, uinuliwe,
uinuliwe, uabudiwe,
uabudiwe ewe Bwana.
Testify of his goodness, no matter how small it is. Haijalishi ni dogo kiasi gani, never be silent.
Oh, yeah.
Usikae na ukaona ni dogo. Count it. Tell him of what he has done. Hesabu na uangalie, uone ingawaje Bwana ilikuwa ni school fees ndogo ya 3,000, lakini ulinitendea. Ingawaje ni pumzi tu, wengine wamekwama kwa vitanda, mimi ulinitoa kwa kitanda, ninapumua. That is enough to testify. You don't need him to do anything big for you to acknowledge what he has done. I have said and I'm saying it again. You can use what the Lord did before to receive victory in your present. It is only about you to testify. Inuka na useme, Bwana, hii ni wewe umetenda, ni wewe umenifikisha hapa, ingawaje ni dogo, siwezi nyamaza.
Even though it seems to be very petty, but for me it is too big to be silent. Oh my God, I thank you for every little thing that you have done for me. The gift of eyes, the gift of ears, the gift of nose, the gift of the mouth, the gift of the legs. Kila dogo ulichonipa Bwana, I cannot be silent. Oh my God, my heart is overflowing with thanksgiving. My heart is overflowing with praise for the great things you have done for me. E Bwana wa ajabu, wengine hawawezi afford mavazi, lakini kwangu mimi, kwa wingi wa rehema zako, I can be alive. I can put on clothes. I can walk. I have hands that I can touch. Oh my God, I have a testimony. Nina ushuhuda kwa uwepo wako Bwana. Sitanyamaza, sitakaa kimya. Oh Jesus,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
I will not be silent.
Yes.
And I will not be silent. I will always worship you. Hey, oh my God. As long as I am breathing, I will Testify.
Yeah.
You have done me well.
Raise your testimony to the atmosphere.
You have done me
Yeah.
Fungua kinywa chako na ushuhudie anga matendo makubwa ya Bwana aliyokutendea.
good. You have shown me mercy. You have shown me gratefulness.
You
You have shown me.
Oh my God, I testify of your goodness.
You have done me good.
I testify of your faithfulness.
You have done me good.
I testify of your mercies. I testify of your kindness.
Umenionyesha wewe ni Ebeneza. Umenivusha Yesu.
I testify of your love.
Umenikwamua katika kifo.
I testify of your grace.
Umenikwamua katika kuanguka.
Hey, my God.
Umenikomboa Yesu.
Oh, Jesus, you have been merciful to me.
Umekomboa familia yangu. Umekomboa familia yangu.
You have been kind to me.
Umekomboa na maisha yangu Yesu.
Oh, my God.
Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi?
I'm the one that you have shown mercy. You have shown me mercy. You have shown me mercy. Oh, I'm the one that you have shown mercy. You have shown me mercy. You have shown me mercy. Say, I'm the one, I'm the one that you have shown mercy. You have shown me mercy. You have shown me mercy. Oh, I'm the one, I'm the one that you have shown me mercy. You have shown me mercy. You have shown me mercy. Father, we do not belittle anything. Hatuchukuliki mzaa chochote Bwana.
So kind.
Kwa rehema zako, kwa fadhili zako, kwa huruma zako, kwa sadaka yako msalabani.
So Jesus.
Oh, I testify of your goodness.
Father, you have been great.
Oh my God.
Shown me kindness.
Yes, Lord, yes, Lord.
You are so kind, Jesus.
I have seen the Lord's goodness, His mercies and compassion. I have seen the Lord's goodness. Hallelujah, praise the Lord. I have seen the Lord's goodness, His mercies and compassion. I have seen the Lord's goodness. Hallelujah, praise the Lord. We say, I have seen the Lord's goodness, His mercies and compassion. I have seen the Lord's goodness. Hallelujah, praise the Lord. I have seen the Lord's goodness, His mercies and compassion. I have seen the Lord's goodness. Hallelujah, I have seen the Lord's goodness, His mercies and compassion.
Praise the Lord.
I have seen the Lord's goodness. Hallelujah,
Praise the Lord.
Lord, we are grateful. Nataka kwa dakika chache usimame kwa miguu yako. And I want you just to thank him for the gift of salvation. Usiende kwa mambo mengi. Leave alone the other things that he has done for you. Just thank him for the blood. Thank him for that sacrifice at Calvary's tree. In the season that you were deep into sin, you can testify now that he is Ebenezer by reason that he took you out of sin. And right now you can be called the righteousness of God. You can be called the chosen one of God. Thank him for that gift. Mwambie Bwana, ni wewe katika wokovu wangu. You are the one who saved me. Ni wewe uliyenikomboa na mikono ya adui. Thank Thank him, child of God. Thank him. Haitaki msisimuko, inataka utambue ya kwamba haikukuwa kwa bidii yako. There are many better people that were worthy of salvation. But the Lord just chose you. Kwa jamii yenyu wenye wamesoma ni wengi, enye kama angekuwa anaangalia masomo ndiye anaokoa watu, you are sure you would have not made it. But because he was so merciful, so kind, so loving, oh, so faithful, that he pursued his promises. Aliposema atakuokoa, akahakikisha amefanya vile. Thank him for the cross. Oh Lord, even in the time, in our day-to-day life when we were deep in sin, we can acknowledge you as Ebenezer, that you saved us, O Lord. Ulituokoa toka katika ufungwa wa dhambi, na sasa umetuchagua na kutuita wateule wako, wenye haki wako.
Lord, we thank you, Lord. Thank you, Jesus. We thank
Pokea shukrani zetu Bwana.
you, Lord.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu, jiwe langu, Ebeneza,
Ebeneza,
msingi wangu,
Msingi wangu,
Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu, jiwe langu, Ebeneza,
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 msingi wangu,
msingi wangu,
msingi wangu,
Ebeneza, Ebeneza, oh,
jiwe
jiwe langu,
sema Ebeneza,
Ebeneza,
msingi wangu we Bwana, Ebeneza,
msingi wangu, Ebeneza,
tumaini langu,
tumaini
tumaini langu,
oh Ebeneza,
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 uwezo wangu,
uwezo wangu,
oh Ebeneza,
Ebeneza,
amani yangu,
amani yangu,
amani yangu,
oh Ebeneza,
Ebeneza,
tumaini langu,
tumaini
tumaini langu,
oh Ebeneza,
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 faraja yangu,
faraja yangu,
faraja yangu,
oh Ebeneza,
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 nguvu zangu.
nguvu zangu,
I want you now to open up and thank him for everything.
za
Nataka uhesabu kila alichokutendea as you thank him.
kombozi wangu,
Thank him, count them.
uzima wangu,
Usiogope, mshukuru, mshukuru.
nguvu zangu ni wewe,
Oh, child of God, thank him. There is something you can thank him for.
wokovu wangu ni wewe,
Thank him. Ebeneza faraja, Ebeneza nguvu, Ebeneza uwezo wako.
mwamba wa wokovu wangu ni wewe, Ebeneza,
Inua sauti yako katika shukrani.
uwezo wangu ni wewe Bwana,
Thank him.
Mwema
nguvu zangu ni wewe Bwana.
Anastahili shukrani zako. Anastahili shukrani zako.
Ebeneza,
Amekuleta umbali huu.
Ebeneza, Ebeneza, uhai
Nakushukuru Yesu,
Oh, my
wangu wewe,
nakushukuru,
Ebenezer, my Ebenezer,
nguvu zangu,
nakushukuru,
my Ebenezer.
mwamba wa wokovu wangu,
nakushukuru Bwana,
Thank you, my Ebenezer.
mwamba wa uzima wangu ni wewe
Thank you, my Ebenezer.
nakushukuru.
Yesu, wewe faraja yangu ni wewe.
Oh, my God.
You are
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
Niseme nini ye?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini we?
Niseme nini Bwana?
Niseme
Niseme nini Bwana?
Bwana,
Bali ninashukuru.
sema niseme nini ye?
Niseme nini Bwana?
Niseme,
Niseme nini Bwana?
niseme Yesu we.
Niseme nini Bwana?
Oh,
Bali ninashukuru.
mavazi umenipa, furaha umenipa, niseme nini Bwana, bali nasema asante. Biashara umenipa, kazi nzuri umenipa, niseme nini Bwana, bali niseme nini, niseme nini, seme nini, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali niseme nini
Bwana, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
kwa matendo yako Bwana,
Niseme nini Bwana?
kwa faraja yako Bwana, bali kwa uzima wako, oh, kwa wokovu,
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
niseme, niseme nini Bwana, bali
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
na mikono umenipa Bwana, sauti umenipa, furaha umenipa, bali nasema asante.
Niseme nini Bwana?
Niseme, inua sauti yako mshukuru,
Niseme nini Bwana?
inua sauti yako mwambie nini Bwana, bali niseme nini ye,
Niseme Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
niseme nini ye,
Niseme nini Bwana?
niseme nini ye
Niseme nini Bwana?
Bwana, bali ninashukuru.
Bali ninashukuru.
Bwana, tunakuja kama yule mwenye ukoma mmoja aliyetambua umbali uliomleta. Wakiondoka, neno lako linatuambia walikuwa 10, na ukawanenea neno la uponyaji. Wote 10 walipona, lakini neno lako linatuambia ni mmoja tu aliyetambua ulichofanya. Tunasimama kama huyo mwenye ukoma mmoja kwa niaba ya jamii zetu, taifa letu, kanisa hili, huduma hii, wazee wa kanisa hii, uongozi wa kanisa hii. Tunasimama kama wenye shukrani na tunasema asante. Asante kwa kutubeba kwa mabawa yako, ya kwamba Bwana hatukujikwaa, hatukuzama, haukuruhusu gharika ikatugarikiza,
Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord.
haukuruhusu Bwana yalionekana kutuzamisha yakatuzamisha. Lakini Kristo ulikuja upande wetu, ukatutetea, ukatupigania hata katika moto. Wakati tulikuwa kwa hali iliyoonekana zaidi ya moto, mahali ambapo wengi walitukatia tamaa na wakajua huyu ameisha, lakini wewe Bwana ulikuwa upande wetu. Tunakuita Ebeneza tena. Tunashuhudia ni mkono wako, tunashuhudia ni uwezo wako, na umbali huu ni wewe peke yake unayeweza kufanya haya. Pokea shukrani zote Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mpe Bwana makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
I'm trusting God for grace kwa hii msimu. Amen.
Amen.
Neema ya kwamba tutakuwa tunakuja na tunakuwa na wakati wa kuenda ndani katika kutambua yale aliyotutendea. Amen. Ambayo I'm going to pray ya kwamba ikiwa nitakuwa napata fursa, we will be going deep in appreciating our master. Amen. That is what I felt in my heart. Ya kwamba it is not enough to just listen to the message about Ebenezer. God is calling us to a step higher. Mahali ambapo tutamuonesha kwa matendo ya kwamba tunatambua yale aliyotutendea. Amen. And that's why in this season of Ebenezer, trust God that you will have a sacrifice to acknowledge the far he has brought you. Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
I feel we need to show him action in this season. It is not enough to talk. Tunaweza kuja hapa na tukupatie point nyingi za Ebenezer. But I feel it is enough to come and show him indeed he has brought us this far. Amen. I pray that in this season we are going to be doers of the messages we are going to receive. Amen. Tutakuwa tunakuja na tunaiweka kwa matendo. Kama tukikuja tuongelee it is about testimony, we are going to testify. Tukikuja tuongelee Ebenezer is about acknowledging the goodness of God, we will acknowledge it. Amen. And many, many more things ambao Mungu atakuwa anaweka kwa watumishi wake. Otherwise, I'm so grateful. Thank you for coming and listening to what the Lord is doing. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanisikia mtu wa Mungu? Nataka tulete mchungaji. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. And Pastor, we are so grateful. Our prayer ni ya kwamba Mungu aendelee kukuhifadhi for our sake. Mungu aendelee kutia nguvu. Aone your labor na atimize maandiko vile anasema ya kwamba utafurahia matunda ya kazi unaofanya.
Amen.
That is my prayer for you.
Hallelujah.
Naomba Mungu asikupungukie vile amekuwa akisimama na wewe, azidi kusimama na wewe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Bwana makofi.